Sifa na makofi mengi. Haleluya, haleluya. Jamani, haleluya, haleluya. Usikubali tabu ikae moyoni mwako, hata kama siku za mwanadamu ni chache, lakini Yesu akikaa ndani yetu, Biblia inasoma inasema, tazama mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yanapita na sasa yamekuwa mapya. Mapya huwa hayaumizaki, mapya huwa hayaleti msongo wa mawazo, mapya huwa hayaleti uchungu, mapya yanaleta furaha, mapya yanaleta amani, mapya yanaleta kuchipua, mapya yanaleta kuongezeka. Bwana akakupe kuongezeka, Mungu akakupe kuongezeka, iwe kwenye ndoa, amani kaongezeke. Shikilia wewe ambaye unaona kama inafika mwisho, shikilia, usiruhusu kange yako suka ulitambo sitwe Kirundi kuti ngatusiyepo shangazi kaja alafu kalifimu tikupimba mabegi. Unajua nini, nalitafutia maana yake sijaelewa. Kwa nini huwa mnapoondoka mmepigana na mumeo, unaondoka unaenda kwa mama yako, huwa mbebagi mabegi halisi, mnabeba shangazi kaja hivi? Tafsiri yake ni nini? Amanya kuti kubuja kama burerero kuti kula kubuka munkunega misi kubuka nkunega misi kuti nganega ngwisa kanga. Haleluya. Sasa shangazi kaja, alafu shida yake yeyote aliyebeba tayari huyu baru ile ni ndume. Yaani inajitangaza tu yenyewe. Habari ile ndio. Maana shangazi kaja ndio wa rahisi kwanza kupanga mimi kusopera mtu ukabagire kupanga maana kuno kufurungeni kuno. Kwa kusopera mtu mura kubungani to kwa kutambua ikinga bofikie kukanya noka yawe shangazi kaji kubunganya vyo safira. Lakini muombe kijinga. Ah. Mbona inahitaji unapanga kwa ustaarabu. Hai. Amen. Watu wa Mungu,